Ni siku ambayo kwa kweli tumetoka katika khutbatul Jumaa na tumeenda kuelezea vyanzo vya mafanikio. Ili upate kufanikiwa lazima kuwe na malengo. Malengo na sokuwa na malengo. Mtume alayhi wasallama enzi hizo ilivyokuja amri ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Ewe uliojifunika maguo, kum faandhir, amka uwaonye watu. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, alianza da'watu ila Allah, alianza kulingania watu kuwaita kwa Allah, lakini da'wa yake ilianza kwa ahla baitihi wa man yasdiqu min asdiqaihi. Alianza kulingania familia yake na wale watu ambao wanamkubali. Kwa hiyo malengo yake, kufikia malengo makubwa, alianza kufanya da'watu sirriyatu thalathu sanawati. Vitabu vya sira vinasema hivyo. Alianza kuwaita watu kwa siri miaka mitatu. Ile miaka ya mitatu ile alikuwa akiwatafuta watu wenye mihimili mikubwa katika jamii, kuwaendea viongozi, kuwaendea nani, ili baadaye jambo lile lisikose power. Na hatimaye alipofanikiwa ikaanza da'watul qabail ila din, dawa kwenda pande mbalimbali za kikabila kuielekea dini. Alifanya vitu kwa target, alifanya vitu kwa malengo. Hata baadaye ikafikiriwa tutaitana vipi kuja kuswali. Haya yote ni malengo, mpaka ikapatikana adhana ndani yake. Lakini yakaja mambo vipi Uislamu utastawi na nini, ikaonekana mambo ya zaka, mambo ya sadaka, kuwasaidia wanyonge. Kwa hiyo ilikuwa malengo. Vijana wa leo ni vijana wa matukio na si vijana wa malengo. Kijana wa leo ni kijana wa matukio. Utamkuta bwana, kuna roli limezama sehemu fulani, kuna roli limezama sehemu fulani, kwa hiyo watu wanafukua pale. Katika hali ya kufukua pale, basi unakuta naye anaenda mbio pale, akifika pale naye anapata chochote. Ni watu wa matukio. Akiamka leo hana malengo yoyote. Kuna ishu moja inapigwa hapo, kuna mizigo ya kupakua. Sasa ile mizigo kama tutapakua leo, je, kesho itakuja tena? Ni watu wa matukio, si watu wa malengo. Lakini pia malengo tumepanga sana, tuna malengo mengi tumepanga, lakini pia wanasema usipange mipango isiyotekelezeka. Wengi tuna mipango, Sheikh Hassan, mipango ya 2020, 2015 nitafanya hivi, lakini kuna malengo lakini hayatekelezeki. Hapa kuna watu wana malengo ya miaka 10 iliyopita, miaka 7 iliyopita. Umeona, mtu ambaye anapanga malengo yasiyotekelezeka anaishia kupata mahitaji, lakini anayepanga mipango inayotekelezeka anaishia kuwa tajiri. Wakati tupo darasa la 4, Sheikh Omar, kuna hadithi tulisomeshwa. Alikuwepo paka mmoja mkubwa sana, Akbar Hir. Huyu paka takul alfar, kazi yake anakula panya, yani panya hawaponi, wanaliwa hatari. Sasa kikaekwa kikao na mapanya wa kiume. Kuna panya mjanja, kuna paka mabaka. Mnakikumbuka kile kitabu cha darasa la 4 kina story hizi? Umeona? Kile kikao chao ule mushtama wanasema tufanye nini hayo malengo ili tusiliwe na paka. Kwanza tunaliwa na paka. Sasa tufanye nini ili asiendelee kutula sisi? Hatupendi huu mchezo wake. Sasa wakakaa kile kikao, Baada ya kukaa kile kikao kile, basi rai zao ikaonekana tumfunge paka kengele, tumvamie, tumvalishe shingoni kengele. Sasa akija huko mbio unasema sasa ile itakuwa ni aram, sisi tunalala mbele, tutakuwa hatuliwi, atakayeliwa sasa uzembe wake. Awakafurahia sana hayo mawazo. Sawa eh? Asema hapo sasa mwanzo mwisho ushakwisha, malengo mazuri. Basi katika wanaume wale wa kipanya, mmoja akarudi kwa mkewe na lile wazo, akaambia mke wangu, tumepata wazo moja master sana matata. Leo na sisi tutaenea katika ulimwenguni. Tumekubaliana yule mshenzi paka yule, dawa yake tumfunge kengele, na kengele yenyewe tushainunua kama ile ya tembo ile. Kiri, kiri, kiri. Mke wake akamwambia hilo wazo zuri sana, malengo mazuri, malengo yenu yanatekelezeka. Je, katika malengo yenu mshaweka malengo na kufikiria nani atakayemfunga paka kengele? Ah, mke wangu kweli hilo bado. Umeona, hilo hatujafikiria, hilo hatujafikiria. Hayo ni malengo yasiyotekelezeka. Na siku walopanga kwenda kumfunga paka kengele, kwa sababu mipango ilikuwa haijakaa sawa, waliambuliwa yule paka mabaka aliuawa vikali, paka mjanja alijeruhiwa. Tokea siku hiyo waliingia mashimoni, kile kikao hakijakaliwa tena na mpango haujatekelezeka tena. Sasa wenyewe wanasema katika mipango, kwanza usiwe na mipango midogo midogo, hesabu zako ziwe ile mipango mikubwa mikubwa. Wanasema afadhali usigombanie, sawa Sheikh, ujumbe wa nyumba kumi ukashinda, lakini ugombanie uraisi ukashindwa. Unaona mipango hiyo? Ni aheri usigombanie ujumbe au serikali ya mtaa ukashinda kuliko ukagombania. Ni bora ugombanie urais afu ushindwe. Haya malengo makubwa. Umeshafahamu vizuri. Na Mungu anatutaka hata nia zetu tutie nia kubwa kubwa. Sisi tuweke nia kubwa kubwa. Tamka kiamu, nitakwenda hija. Usiwe na vile vinia vidogo vidogo. Sasa kwa mfano, hivi sasa Sheikh Hassan Juma, mwenyekiti wa serikali zako za mtaa, unamjua jina lake? Chuma cha Mkuranga unamjua? Hatuwajui, lakini kila alogombania urais akashindwa tunajua, hatuwajui. Wa mwanzo Mrema unamjua mpaka sasa hivi, mpaka kitoto cha kesho, japo kashindwa. Mjumbe wa serikali ya mtaa sijui kashinda, lakini humjui, lakini aliokuwa na malengo makubwa. Aha. Sasa target ni kitu muhimu sana. Target ni kitu muhimu, malengo ndio yanayosababisha watu kufanikiwa. Lakini bahati mbaya tumeambiwa tuepukane na kitu kinaitwa israf, ishraf na sawal. Tuepuke israf, kuishi maisha ya fujo, lakini ishraf, maisha ya kutamani tamani. Sisi tunaishi kutamani, ingekuwa kama fulani, lakini katikati hakuna juhudi yoyote, kwa sababu ile kutamani mara nyingine kunampeleka mtu katika hilaki. Alikuwepo mama mmoja mfanya biashara. Huyu mama anauza mahindi, anaagiza mahindi kutoka Iringa, yale mahindi anapeleka sokoni, lakini yule mama anauza yale mahindi, anaweza akatumia mpaka mwezi mzima, mpaka yanaharibika, mpaka anapiga dawa. Ila ana jirani zake wako soko zima, wako soko pamoja, wao yale mahindi wanauza hatari. Umefahamu vizuri? Alafu wale wenzie si Waislamu wa Kristo, yeye mjahidina full ninja, ila wale wenzie sasa Namna ya vile wanavyouza, yani wakileta leo junia linaisha, mpaka wanaagiza na magari, magunia yanaisha. Yeye yule anashangaa gunia moja mwezi mzima. Una mtihani. Akaona wenzie stori zao, nimenunua kiwanja, nimejenga, nimenunua nyumba pale, inshallah nikienda huko Iringa nitaagiza kontena 3 za magunia, na zikija pale anauza haraka haraka zishakwisha. Umeona eh? Na miongoni mwa malengo ni darsa kuimaliza kabla mvua haijakolea. Ndio ilikuwa miongoni mwa malengo yangu. Sawa eh? Sasa mwisho wa siku ikabidi atamani maisha ya hawa kwamba jamani, hivi mimi huyo Mungu nimemkosea nini? Sawa eh? Huyo Mungu nimemkosea nini? Mbona wenzangu mnafanya sana biashara, mbona mimi mzito sifanikiwi? Nasikia mambo ya viwanja, mimi ile riziki ya kula tu inanishinda na umtaji utapotea. Gunia moja mwezi, nyinyi magunia 30 siku moja unauza, na meza hii hii moja. Wakamwambia, wewe endelea na ujaidina wako tu, utakula ujaidina wako. Hii ni israf, kutamani. Sawa eh? Hii ni israf. Yale malengo hayakuwepo, imeingia mlango wa kutamani sasa. Israf. Wakamwambia kama unataka kufanikiwa tufuate sisi, tutakupeleka sehemu utafanikiwa. Umeona? Akaambia tamamu, haina neno. Akaambia hiyo sehemu kama utakubali utafanikiwa, kila kitu kina siri yake. Niambieni basi hapa. Pambia a, wewe ukitaka siku tuambie. Yule mama kakaa ambia tena hiyo siku tunasafiri, umwage mumeo, kama utajua utamdanganya vipi ni wewe mwenyewe. Sawa, hakuna shida. Siku hiyo akawa amekaa yule mama, akawambia niko tayari kwenda ile safari. Wakamwambia nunua hichi, nunua hichi, nunua hichi, nunua hichi. Akapewa vifaa vile. Sasa kwani ikoje hii safari? Make nunua ya Ibiza, nunua usinga, nunua chungu, alafu yeye mwenyewe mjaidina. Akasema we, lakini hebu niambieni hapa. Wewe si unataka kufanikiwa? Hutaki kula ujaidina wako, unataka tufuate. Tena ana kitoto kichanga. Basi akaenda kumdanganya mumewe, akamwambia mume wangu, naomba kidogo niende sehemu kumuona mgonjwa, anaumwa ndugu yetu, inshallah nitarudi baadaye baadaye. Nitarudi baadaye baadaye. Baada ya pale akatoka na wale, akiwa amemwacha mumewe na kitoto, wakafika sehemu. Walivyofika sehemu kwenye chemchemi ya maji, wameenda kundi la watu 6. Walivyofika pale kwenye chemchemi yale maji, mama anashangaa wale wenzie kumbe wanafanya mambo kwa nguvu za giza. Kila mmoja ana yai lake. Wa mwanzo akapiga lile yai kwenye maji, alipolipiga akazama akapotea. Wa pili akapiga akazama akapotea. Watatu akapiga kazama akapotea. Wa nne kazama akapotea. Wa tano akasema mimi sipotei kwanza, nenda wewe kwanza nikuone, kwa sababu wewe ni mpya na wewe umepotea. Mama mwenyewe akaona hii shughuli hapo, maskini ana full hijab zake, si utaka ufanikiwe? Israf. Akapiga akazama akapotea. Kingunge naye akapiga akazama akapotea. Walivyoshuka huko chini, wakaenda kukutana na mkubwa wao. Yule mkubwa wao akasema, aisee, katika kazi mlioifanya nzuri kumleta huyu, yani huyu dada ni tishio sana kwa kazi zetu, hatari sana huyu. Huyu angeweza hata kuniua mimi bosi wenu. Mkikaaga naye akifanya zile nyiradi zake, adhkari zake, tunaharibikiwa sana. Kwa hiyo nyote nyie mliokuja hapa, kila mmoja anaongezwa cheo na baraka zetu. Kazi kubwa, hongereni kumleta. Na huyu hapa ndo keshafika huko arudi, hatari. Na mkimpata mwingine kama huyu mleteni, muongezwe cheo.
Umeshafahamu vizuri? Basi kupitia jambo lile akasema, lakini amemwacha mtoto mdogo na uko nje ana mume wake, ambia sisi hiyo hatujui, huyo anabaki na hapa atoki. E bwana, wakakemea, ambia sasa na nyinyi mkifosi mtapata adhabu. Sasa ondokeni, huyu hapa harudi, nendeni zenuni. Mwanamke akabaki chini ya chemchem kule, hawa wachawi wakaenda kule juu. Basi akaombewa dua, akaombewa dua muda mrefu, kakaa zaidi ya miaka 10 arudi. Sasa wale wachawi wengine wakapata hidaya. Hata wachawi wa Nabii Allahi Musa walivyoziona nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia bakora ya Nabii Allahi Musa, faulqiya saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wale wachawi wakaporomoka wote kusujudu, wakasema wamemwamini Mola wa ulimwengu mzima ambaye ni Mola wa Nabii Allahi Musa na Nabii Harun. Hao wachawi wakasema, yani huyu dada na mijuba yake, yani kumbe anamtingisha mpaka yule bosi wetu hatujui. Wote wakapata hidaya, wote wakasilimu, wakatoa ushuhuda mkubwa sana. Lakini yule ndo hajarudi, ndo akabaki kule, washamchukua msukule. Malengo, tafuta malengo yenye kutekelezeka, utafanikiwa. Sasa hizi nguvu za giza hizi zina mamlaka, zinatawala pia, kama unavyoona nguvu za kiserikali. Kuna mjumbe, kuna serikali ya kijiji, kuna serikali ya mji, kuna makao makuu, kuna central. Basi pia shetani Ibilisi katika serikali zake kazipanga hivyo hivyo, kaweka section mbalimbali. Sasa miongoni mwa malengo vile vile ni muhimu sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi dawa, ametuletea mizizi ambayo ina baraka, ina uwezo wa kuvunja vunja hizi nguvu za kisihiri na za kichawi, kwa sababu wachawi ni kutafutia watu matatizo mpaka watu wasio wanafanikiwa. Sasa kikubwa cha msingi mtu inatakiwa ili zile juhudi zako, maana zile wanasema mbio za kafuni huishia ukingoni. Kweli una malengo lakini umejaa hasadi hapo ulipo, unakuta malengo hayatekelezeki. Nikisema hivi kuna watu vichwa vinawauma, mbia huyu ustadhi anasema watu hawana malengo, mbona mi kila plani nimecheza sana play yangu, mi ni kiungo, mi si mvivu. Mpaka mtu anaona bora nywe sumu, mbona nimejitutumua kweli kweli. Na miongoni mwa malengo napewa mtaji hivi siku mbili sina. Si kuna watu wanasemaga hivyo, Sheikh, mimi hata nifike milioni 100 sasa hivi baada ya masaa matatu sina kitu. Mimi naishia madeni madeni. Sasa kuna baadhi ya watu zile juhudi zao zipo, lakini juhudi hazitupwi, ila ni wachafu, wamefunikwa na vivuli vya nguvu kama hizi. Unaona kama huyu mama maskini alikuwa akijitahidi, lakini walikuwa nuru yake wanaiharibu haribu. Sasa na yeye kwa sababu hajajidhatiti, alikuwa hajui kwamba kuna vijinguvu vya giza, kumbe anawatingisha. Angejikinga na hizo hasadi, angetoboa kuliko wao. Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakimuita ni mchawi kwa sababu anafanya mambo yaliyokuwa juu ya viwango. Wewe unaroga macho yetu nini? Wewe unafanya kadha kadha. Na alikuwa akishinda nguvu zote za batili. Ila nikuambieni neno la mwisho, haijawahi kuthibiti, haijawahi nini kuthibiti eti mawalii waliopita, manabii waliopita wametingishwa na hizi nguvu za giza, hasadi, vijicho, uchawi, majini, wakashindwa. Hilo halijawahi kutokea, halijawahi kutokea, bali wao wanashinda kwa asilimia ya hali ya juu kabisa. Kisha wale wachawi wote inabakia kuwa hidaya. Wachawi walimpinga mpaka Firauni bwana, walimpinga, anawaambia mbona mmemwamini kabla sijakupeni ruhusa? Na huyu ndo alokufundisheni uchawi. Anasema fahkum anta qadhi faqdhi anta qadhi inma taqdhi fil hayati dunya. Wewe kama unatuhukumu, wewe tuhukumu tu, wewe utatuhukumu tu katika mambo ya kidunia, lakini sisi ndo tushamwamini Mungu, tuambii kitu, kwa sababu wameona ile hidaya ya wazi kabisa. Miongoni mwa njia nyingi za hasad Leo zile njia za maji nitaziacha, nitakupa njia mbili tu. Kuna mchanganyiko wa mafuta aina 13 au aina 9. Mafuta haya ni mafuta ya ndimu, mafuta ya limao, mafuta ya mzaituni, mafuta ya kitunguu swaumu, mafuta ya alkhardali, sawa na mafuta ya kitunguu maji. Haya mafuta 6 yanachanganywa na kafur, yani karafuu maiti. Alafu haya mafuta yanachanganywa na alititi, yanachanganywa na menthol, alafu haya mafuta yanachanganywa na kibiriti upele. Vitu 10 hivi. Nimesema 11, sawa eh? Nimesema vitu 11 au vitu 13. Kibiriti upele, hapa kati kuna kitu chengine hapa kimemisi. Kuna vitu kama viwili hapa vimeniruka kichwani. Haya mafuta haya yakichanganywa vitu hivi, yanatakiwa yawekwe kwenye sufuria, alafu yasomewe ruqya ya sheria, ruqya ambayo inaondosha mambo matatu: inafukuza majini, ruqya ambayo inaondosha hasadi, ruqya ambayo inaondosha kijicho, ruqya ambayo inasambaratisha nuksi, ruqya ambayo inaondosha vifungo kwa wale waliofungika kifungo kikali, ruqya ambayo inaleta baraka, ruqya ambayo ni Qur'ani iliyokuwa sawasawa kabisa. Alafu yule msomaji hewa yake yote ienee mule na ayaweke nia na afanye akiwa yuko na udhu. Akitengeneza mafuta haya tahara ayafanye akiwa na udhu. Na mafuta haya yametajwa sana ndani ya Qur'ani, yametajwa sana ndani ya hadithi. Lakini pia yale mafuta ya kitunguu saumu ayatengeneze kuvipika mwenyewe pamoja na alizeti. Ile alizeti ile ukishapika ndo unatengeneza mafuta ya kitunguu saumu, yani ayakamue mwenyewe ndo atapata ile asili ninayoyataka mimi. Na hivi vitu avichanganye kwa witiri witiri, achungue kama ni saumu 7. Akishindwa zile 7 basi achukue punje 7 zile, alafu ndo aanze kupikia na mafuta hayo apate mafuta ya kitunguu saumu. Kisha ayasomee. Akishayasomea, mtu yoyote ambaye ana majini, ana hasad, anajitahidi mipango yake lakini inafeli, apewe haya mafuta ayatumie namna mbili. Apake mwili mzima asubuhi na jioni, lakini wakati huo huo apake pia tundu zote za mwili. Apake tundu zote za mwili asubuhi na jioni. Kama anawehuka wehuka mashetani atatulia, kama hapati usingizi atapoa, na popote penye maumivu akipaka muda huo huo atasikia nafuu. Haya mafuta ukimpa mtu wa mashetani anaweza akayashika, lakini ukiyafungua akisikia ile harufu yake tu anaanza kupayuka. Kwa hiyo mtu yoyote akiyachukua mafuta haya atie nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mchanganyiko wa vitu hivi, alafu vile vile na kupitia Qur'ani iliyosomwa ndani. Na tena anasema kusoma Qur'ani, isipendeze kwamba ule muda ndio unataka kwenda chooni ndio unapaka sasa hivi. Mpaka ule muda ushatoka chooni, ushakuwa tahara, ushatia na udhu wako, jipake haya mafuta mwili mzima. Hii ni tiba. Na hata kama una shughuli zako, unaendesha Uber au unaendesha taxi, unaendesha daladala, unaendesha bodaboda, unaenda kutaraza macho mengi, ndio maana unakosa hela. Yachukue haya mafuta paka mwili mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kaweka sababu. Unawezekana hapo unapoenda kufungua biashara yako, unauza nguo, pembeni yako ndo mwanga. Mi mtu ananiambia eti yupo Kariakoo, umeona wapi mambo haya? Yaani Kariakoo anauza dawa, hizi dawa za kifamasia, hizi dawa za binadamu. Zamani duka lile lile kwa siku anafunga 600,000. Si mnajua Kariakoo biashara imechanganya. Eti siku hizi anaondoka na 400, lakini wenzie kote, yani mtu lile duka lake yani kahangaika, anasema ni mama huyo amehangaika, dada wa Kiarabu maskini, kila kona kahangaika. Watu wanakuja duka lake wakiangalia tu pale wanaacha, wanaenda duka jingine na lake limejaa kila kitu, hauzi Kariakoo. Wewe umeona wapi Kariakoo uuze 400 bwana? Kariakoo si sehemu ya kukosa hela, ukose biashara. Wenyewe Kariakoo wasema kosa biashara. Ndio maana mtu frame kwa gharama yote anachukua. Sasa mambo ya hasadi na uchawi yalivyokuwa hatari. Basi kuna mtu Kariakoo anaenda ana hata 100 na anaondoka ana hata 100 na hata mchana hajala. Sasa wenzenu wanahangaika sana, lakini wanahangaika njia isiyokuwa sahihi.
Wako watu Kariakoo ashapewa masharti yake. Mwanzo, mtu wa mwanzo akikusalimia asubuhi usiitikie mpaka wapite watu watano. Kwa hiyo utapita, asalamu alaykum, shikamoo mzee. Sasa hii jamaa ajisikia, ajisikii masharti hayo. Ambia ukiitikia auzi. Tena anaambiwa mteja wa mwanzo hela yake usipokee, mwambie weka hapo. Hela weka hapo, weka hapo.
Ina change utafanya.
Au anakuambia pokea kwa kushoto. Ikiwa ya chenji akwambia hamna hicho kitu. Kwa hiyo hizi ni hatari. Sasa dawa hii hapa iliyochanganywa itakusaidia. Ukiwa umekaa na wale watu wenye nguvu za giza, basi watashindwa kwa uwezo wa Allah. Kwanza nikwambie, nakupeni majaribio. Sema hii siwezi kuitoa hapa Sheikh Abdallah. Kidogo mchanganyiko wake ina gharama. Lakini hichi kijidawa hichi, dalili ya kumjua mchawi umeiona hivi ilivyo. Nisikilizeni, mtu mmoja anabisha anunue, alafu aweke hapa mfukoni mwake. Akiweka hapa mfukoni mwake, si umeweka hivi hivi tu, hata hujaifungua, alafu panda daladala. Yaani kama kuna mwanga anahama siti, alafu anakuangalia kwa makini kwa kukasirika kweli, na ukimfuata tena anasonya. Sijui hata ndani yake kuna nini bwana. Sijui ndani yake kuna nini. Athari kubwa. Sisi tulipokuwa kule Tanga, sehemu inaitwa kwa Mdimu, tulikuwa tukifanya rukia pale kwa shekh mmoja aitwa Mzee Atibu. Basi kuna mama mmoja maskini katokea kwa boiboi kule. Nilimpa haya mafuta kapaka. Akapiga kelele, apigwa shoti, afu akasema mimi ni mchawi, nitaka niache uchawi. Akasema we. Akaacha uchawi, na mama mwingine akaacha uganga kwa hivi vimafuta hivi. Yaani utaviona kama simple lakini vizuri kweli kweli. Wallahi vizuri. Mimi nitakwambia kitu kimoja bwana. Yaani ukijua hii, nasema katika dawa za mashetani hii tulipatia sana kwa uwezo wa Allah. Basi mpaka leo familia yangu hakuna ilozoea haya. Wake zangu wote kila mmoja anayo, na mama yangu anayo, na mimi ndani ninayo. Na mimi ndani ninayo. Basi mara nyingine napaka tu. Kwanza na miski ndani yake inawekwa ile miski nyeupe. Kwa hiyo saa nyingine napaka kama mafuta. Napaka kama mafuta, inasaidia. Wale wauza dawa, wale wanauza dawa za kiasili hizi, iwe mtoro iwe wapi, mara nyingi wana vimafuta vyao, utakuta wanapa. Hawapaki mafuta haya lazy nini? Nakuta mtu anapaka mafuta yake, wenyewe wanajua ya kuondosha nuksi. Na alhamdulillah mtu anauza. Mtu anauza. Lakini wewe unaenda tu kichwa mchunga hivi, kumbe umekaa na mamba hapo. Nuru zote anakunja. Wachawi wana mikataba yao kwa Mungu, ukiwaendea vibaya kazi unayo. Sasa unaichanganya na hii hapa, sawa eh? Unaichanganya na hii hapa. Hii hapa ni steaming. Hii unatia vijiko viwili. Kama humu mna miti ambayo hii kwanza inabatilisha sihiri. Mna mti wa sidiri. Sidiri imo humu, mkunazi, mwingajini, msaka uchawi, tufahul jinni, nini na ziko humu. Hizi dawa hizi ni dawa muhimu sana. Sasa tena hii sasa matumizi yake, unachemsha maji ya moto lita 2, yanachemka vizuri. Sasa mwili wako si mchafu, unatoa nguo zote, unachukua shuka zito, unajifunika. Ukishajifunika, ule wakati wa kuingia kujifunika, nisikilize vizuri, unatia nia ya kuondosha kijicho, maana hichi ndio balaa kweli kweli. Kisha ukishatoka pale mpaka jasho limekutoka, hasa uso wako uinamishe. Tena nitaongeza kitu, kuna baadhi ya wale maskini madada, ukewenza ule akija mume kwake hawezi, ajifukize huko, inasaidia sana hii. Uso wako wewe, kila riziki zikija, wachumba siku mbili tatu hawakuelewi, wanakuona mbaya na wakati mrembo. Inamisha ule uso mpaka utoke jasho, na zile jasho zinavyodondoka ndo sihiri yenyewe. Kuna wale ambao vikwapa vya majini, mdomo wa majini, yani mtu mara nyingine nafsi yake inatoa harufu, inaondoka hapo, inatoa mdomoni, inaondoka hapo kwa kikwapa, hizi sehemu zote zifukize mpaka mdomo ule ingiza ingie kweli kweli. Ni sihiri zote zile kote huko, yani wachawi mafundi kweli kweli.
Sasa pale we inamia pale, mwambie Mungu, niondoshee maradhi yote, niondoshee vijicho vyote ya Rabbi. Kisha ukitoka pale unasubiri yapoe. Yakishapoa maji yale, unaenda popote, iwe bafuni iwe chooni, unaekania kuondosha hasadi, unajimwagia mwili mzima vu, kisha unachukua hata maji mengine unaoga. Hii hapa, ukishamaliza hapo, ukishaoga, paka mafuta yako haya, paka kutwa mara tatu. Kazini kumekubana, basi paka asubuhi na mchana, lakini usiache kuyapaka. Na upakaji wake usione kajichupa kadogo haka. Hii inaenda mpaka siku 5 hii. Vitoto vile vinavyoshtuka shtuka, hasa vitoto vyenye degedege. Jamani, wale watoto tunawaambiwaga na degedege na wanapoaga, dawa zao ni hizi. Nikizionesha walotumia wataziona. Hizi ndo nawapaga. Mtoto anafukizwa kidogo, afu anapakwa haya, safi kabisa. Ila sasa wachawi walipokuwa hawana maana, wanaweza wakauchafua huo mwili, au mwili wako ni ustadhi sana, wewe ni ustadhati sana, unafanya adhkari, wamekushindwa, basi huenda kufukia kitu pale kimazingara. Unakuta kichwa cha kondoo kimefukiwa pale, pembe limefukiwa pale, irizi zimefukiwa, imemwagwa shinga pale. Shinga ni aina za uchawi. Kwa hiyo hilo duka watu hawalioni. Yaani hata mtu akupigie simu, mbona duka lako silioni? Mimi naona bora ninunue hapa bwana, nishazunguka sana, hata wewe mwenyewe uonekane. Utaonekana vipi? Hapa kuna kichwa cha kenge kishafukiwa. Sasa kubatilisha basi ile mimea tumeileta kwa mfumo huu mingine. Hii inaitwa wikayatul jinn. Hii hapa sasa, ile sehemu yako ichome tu kama bukhuri. Chukua cheteso kile cha aludi, choma ule moshi tu ukienea ni baraka kubwa. Au pigia deki kabisa, au chukua tu imwage kutokana na mazingira. Maana unaweza ukachoma, nini huyu anachoma nini? Lakini sisi Waislamu tunazo njia mbalimbali. Lakini mbali ya yote, fungua sehemu yako na dua. Na ni ushauri tu niseme, inapendeza sehemu zako za dua kila siku fungua na Yasini wal Qur'anil Hakim. Kila fremu yako somea Yasini, soma sana Yasini. Umenunua pikipiki yako, isomee dua. Ile dua kama huwezi, basi njoo tukusomee sisi au tupigie simu tukuelekeze, unaisomea. Mambo haya ya hasadi, vyombo hivi ni vitu vizuri. Mtu, bwana, unaona mnyama yule, pikipiki yule, ile boxer ile, miaka miwili ashamaliza mkataba na anavuna pesa yule. Unakuta chombo kipya mara kimeingia kwa jiwe, mara kimekuwa hivi, mara kimekamatwa, mara hivi. Hii yote ni misukosuko. Inshallah hapo tutakoma. Maudhui yetu inasema tofauti ya wenye malengo na wasiokuwa na malengo.